Sasa hivi dunia inaumwa na matatizo mengi, ukatili, mauaji na mambo mengine yanayofanana na hayo. Kwa experience na utaalamu wako, pengine hebu tuambie ni kitu gani kwa sasa jamii tunapitia mpaka matatizo haya yamekuwa mengi kiasi hichi?
Sawa, niseme tu kwamba jamii yetu ya Kitanzania, au niseme sio tu Tanzania, ni ulimwengu mzima, kumekuwa na changamoto ya mambo mengi. Lakini naweza nikasema kwamba vitu vingi vinaanzia kwenye familia. Kwa sababu kuna shida kwenye malezi, tunaona pia vijana wetu wakiwa na shida. Kwa sababu kuna shida kwenye malezi, tunaona pia watoto wetu wakiwa wanapata shida. Lakini pia ukatili umekuwa wa kila namna. Kuna watoto wanafanya ukatili, kuna vijana wanafanya ukatili au wanajifanyia ukatili kwa sababu hajui nini anatakiwa kufanya. Na tunashuhudia pia kwamba kumekuwa na migogoro mingi ya ndoa kati ya mwanamke au mwanaume, lakini pia tumekuwa tukishuhudia watu wakijiua au wakiua wenzao au wenzi wao. Na ninaweza nikasema kwamba jamii ina mambo mengi, changamoto za kiuchumi zinapelekea watu wanatembea na msongo wa mawazo. Tunaweza tukasema ustawi wa jamii ni suluhisho, kwa sababu ukiwa na changamoto, una msongo wa mawazo, haujui ufanye nini. Inawezekana hata unataka kusoma kwa wale watoto au mwanafunzi hajui achague kitu gani ambacho kina. So pia tunaendesha program za counseling na pamoja na career guidance, ili tukuguide uende ufanye kitu ambacho unatakiwa kukifanya, ili mwisho wa siku usije ukaregret kwamba nilipoteza fedha yangu au nilipoteza nini kwa sababu tu ulikosa msaada. So niseme jamii inapitia mambo mengi, lakini mambo yote tuna uwezo kama jamii kuendelea kupeana elimu, lakini pia wakifika kwenye ofisi za ustawi wa jamii ambazo ziko nchi nzima, kwa maana ya wilaya, mikoa, lakini pia angalau kwa mikoa ya Dar es Salaam maafisa ustawi wapo hadi ngazi ya kata. Kwa hiyo niseme tu jamii inahitaji elimu sana kwa sababu ya mambo mengi yanayoendelea. Lakini pia kwa sababu hatujui unapokutana na ukatili unaenda kuuliza wapi. Fika ofisi za ustawi wa jamii, fika polisi jenda, dawati la jinsia, fika pia kwenye baadhi ya NGO ambazo zinahusika na masuala ya ukatili. Ukiripoti lazima serikali itajua, kwa sababu tuna mfumo mmoja ambao unaendelea kutumika. Lakini pia vyuoni tuna dawati pia la jinsia, lakini pia chuoni kama chuo chetu pia tuna hiyo counseling center ambao kila mtu, uwe ni mwananchi, uwe ni mwanafunzi, una jambo lolote, tunatamani fika tu tuongee, kwa sababu tunaamini ukiongea tunakuwa tumeanza kusuluhisha tatizo lako.
Mathalan kwa mfano sasa hivi matatizo mengi yanayofanywa yanafanywa na watu wazima ambao ni kuanzia kati ya miaka 25 mpaka 45. Katika rika hili pengine ni kitu gani ambacho kinakosekana kwa sasa?
Hauwi mtu mzima ghafla, ulianzia mdogo, na tunaamini mara nyingi watoto huwa wanajifunza kwa kuona. Sasa kama kwenye nyumba kumekuwa na ukatili, usitarajie mtu anavyokuwa akashindwa kuwa na ukatili au akashindwa kufanya ukatili. Kwa kuna mambo ambayo watoto wamekuwa wakiviangalia, na mara nyingi tunasema mtoto ni taifa la kesho. Kama akiwa mdogo amewahi kukutana na changamoto au amekuwa akiziona, na inawezekana jamii ilikuwa inaona kama ni kitu cha kawaida. Kwa mfano kama baba na mama wanapigana au baba na mama kutukanana kama ni kitu cha kawaida, hata yeye akifikisha umri wa miaka 25 hawezi kuona kama ni kitu kibaya au hawezi kuona kama ni, yani maana inakuwa kama kawaida kwa sababu ya experience ambayo amekuwa akiipitia. Na mara nyingi tuseme kwamba kwa sababu ya experience ambayo watoto wanapitia ndio ambayo inafanya hata akifikisha miaka 25 inakuwa anafanya vile vile kwa sababu hajawahi kuona tofauti. Lakini pia sio niseme kwamba jamii yetu watu hawajui kitu sahihi au tuseme taarifa sahihi unaipata wapi. Sasa hivi kuna changamoto kwa sababu tunaishi kwenye ulimwengu wa teknolojia na wengi wanahisi kwamba kigugo atapata the right information. Kumbe kwenye saa nyingine unahitaji waone wataalamu sahihi wakupe taarifa sahihi kuhusiana na jambo ambalo unalipitia.
Sawa, labda pengine kwa ushauri sasa, jamii inatakiwa kufanya nini?
Jamii yetu, nichukue fursa hii tu kuambia kwamba kwa sababu sasa hivi tuko Dodoma, karibuni kwenye maonyesho haya, na karibu utakutana na wataalamu watakwambia nini cha kufanya. Una jambo lolote, njoo tuongee, kwa sababu ukiongea tutajua kwamba kwa tatizo lako umuone nani, au kwa jambo lako ukaone ofisi gani ambayo itakuwa na uwezo wa kukusaidia zaidi.
Lakini kingine, kama waandishi pia wa habari, tunaomba mtusaidie kuendelea.